Nielekeze, nataka nipate ripoti ya watu wote wale wanaoshughulika na kutibu, taarifa zao kila eneo. Tupate ripoti, comprehensive report ambayo itaonesha hospitali moja moja. Hapa tuna wataalamu hawa, kwa mujibu wa matakwa ya matibabu, hawa wanatosha ama hawa hawatoshi, na sifa zao hizi zinafaa ama hizi hazifai. Msimuone mtu mahali kwenye maeneo haya, hayahitaji mtu kusema hapa kuna ndugu yangu, hapa kuna mjomba wangu. Hakuna ujomba kwenye matibabu. Kama unataka ndugu yako akae pale, kamsomeshe, si ndivyo bwana? Wenzako wanakaa huko miaka 5. Kwa hiyo kama unataka aje akae hapa, wala haina shida, peleke tu huko miaka 5 akaqualify, akija hapa sisi tunamhitaji. Msiingize kwenye maeneo haya watu wasiohusika. Hizi changamoto zinakuja kwenye maeneo haya kwa sababu saa nyingine mna ule urafiki. Acheni urafiki kwenye maeneo haya, mpeni mtu mwenye sifa ya kuwahudumia watu. Leo kuna mtu umemweka ni mgeni, afundishwa na hawa wazao, anafundishwa na hawa, na huyu unamlipa a lot of money. Haiwezekani. Tukalisimamie hili kwenye maeneo yote, na ripoti hiyo katibu mkuu niipate ripoti hiyo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Tena naomba na mapendekezo kwamba bwana, eneo hili kwa mujibu wa utaalamu palihitaji watu watano wenye sifa hizi, tuna watu wawili wenye sifa hizi, hawa watatu waliopo hawana sifa. Maana bora tufahamu, tusiwe tunakwenda saa nyingine tunakwenda kuwalaumu watu, kumbe wala hawahusiki. Hatuwezi kwenda hivi. Eneo hili ni eneo muhimu na linahitaji mazingatio kwa 100%. Hapa hakuna kujaribu kwenye matibabu. Tuko tayari kama kuna changamoto zinazofesi kwenye hili eneo kuzitatua. Haiwezekani. Lazima tujenge imani ya watu, tujenge imani ya wananchi wetu. Leo mtu wa kiume anasema, bwana mimi nisaidie hela, nataka kwenda Dar es Salaam. Sema, kwa nini toe hela wakati hapa tunatibu bure? Hakwambii, lakini kumbe ni haya. Mimi nilikuwa sijajua. Twende tukasimamie. Na katika haya asiyeweza kutekeleza inavyopaswa aache, aondoke. Tusimuonee mtu, lakini pia na tusimpendelee mtu ambaye hafanyi kazi. Yuko pale kuwahudumia watu. Najua kuna watu wanatoili kweli kweli na wanastahiki sifa, wako. Lakini kuna na wengine ni wazembe, wavivu, rushwa, wapo. Mkiwakuta hawa, hukumu yao hawa wawajibisheni kwa mujibu wa sheria. Anayestahiki kusimamishwa msimamisheni, anayestahiki kupewa onyo muonyeni, anayestahiki kufukuzwa, hii ndio haki yake, mfukuzeni.